Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Wanafunzi wa shule ya msingi Chikotwa wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara wanalazimika kusomea katika chumba kimoja cha darasa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Aidha, shule hiyo ina mwalimu mmoja pekee anayelazimika kufundisha wanafunzi 99 wa darasa la awali hadi darasa la tano ambao kwa kiasi kikubwa wanajua kusoma. Mwalimu wa shule hiyo Bosco Chilumba anasema hulazimika kufundisha darasa moja moja kwa zamu bila kufuata ratiba, lakini akiyapa kipaumbele darasa la kwanza na pili ili wajue kusoma na darasa la nne kwa sababu ya mitihani ya kitaifa.
Kama unavyofahamu niko peke yangu, kwa hiyo nakuta kwamba taarifa mbalimbali kama mwalimu mkuu za kiofisi za kupeleka ofisini, kwa hiyo unakuta kwamba inaweza katokea wakati mwingine hata wiki mzima watoto bado hawajamuona mwalimu. Hiyo ndio hali halisi ambayo nilikuwa nimeendelea kuendelea nayo huku katika kazi, lakini naendelea kufanya kazi kwa sababu najua kwamba ni ajira yangu na ninaipenda kazi yangu. Kwa hiyo sikuona shaka kuendelea kuishi katika mazingira hayo, naendelea kufanya hivyo na nashukuru Mungu ananisaidia. Kwa hiyo ningeomba walao nyumba ningepatiwa pia, sina shida na mazingira haya kuishi, ningeendelea kuishi, lakini nipate nyumba na taratibu. Hayo mambo ya madarasa yasi yakifanyika hivyo, kazi ni popote, mimi ninaweza kufanya kazi, sina tatizo lolote lile.
Hata hivyo, wazazi wanaiomba serikali na wadau kujitokeza kusaidia kuboresha miundombinu ya shule hiyo ambayo ilipata usajili mwaka 2014.
Kilio hiki tunacholia hiki upande wa madarasa na upande wa nyumba za mwalimu. Hapa hata nyumba moja hatuna ya mwalimu, na hiyo nyumba anaishi huyo mwalimu ni ya kupanga. Kwa hiyo naomba kilio chetu wananchi, serikali itusikie.
Watoto wa darasa la 4 mwaka jana wamefanya mtihani, wote wamefaulu, mwalimu mmoja. Kwa hiyo tunachotaka walimu hao waongezeke ili watoto wazidi kupata elimu.
Uhaba wa nyumba zenyewe kama unavyoziona, mazingira yenyewe ni nyumba za nyasi. Sasa mtumishi kama mtumishi afike kwenye nyumba za nyasi, mvua zinazoendelea kunyesha hizi, atakuwa anavujiwa vitu vyake vinakuwa vinaloa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu Hamis Dambaya amesema wametenga kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 125 kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali katika shule za msingi wilayani humo.
Kwa upande wa shule zote za msingi ambazo tunataka kufanya marekebisho ni zaidi ya shilingi milioni 125 ambazo tumezitenga ili kupeleka katika shule mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa bado hatujaanza kusema kutekeleza katika maeneo mengi kwa sababu mbalimbali.
Kuhusu kuongeza idadi ya walimu, Dambaya anasema
Mpango ulikuwa ni kupeleka walimu watatu kuanzia Januari, lakini ukifika pale mazingira ya kupeleka walimu watatu hayapo. Lazima kwanza uanze na miundombinu ya nyumba, na ndio maana nikasema kwamba lazima kwanza tuhakikishe tunakuwa na miundombinu ya nyumba za walimu. Ukishakuwa na nyumba za walimu, unapeleka walimu wa ziada wakati unaendelea na utaratibu wa kuongeza madarasa.
Ipo haja ya kuweza kupeleka walau mwalimu mwingine, kwa sababu huyu anaweza kaugua, nani atakayeweza kuweza kutake charge ya kuwahudumia watoto wale? Na lazima watoto waweze kuhakikisha kwamba wanasoma siku zote. Hakuna sababu ya kwamba watoto warudi nyumbani kwa sababu mwalimu anaumwa. Natoa wito kwa mkurugenzi mtendaji kupitia idara ya elimu msingi.
Darasa moja, mwalimu mmoja. Kwa hiyo ndo kama nyingi vile tuongezee mwalimu mmoja na madarasa yajengwe.
Na huu ndio muonekano wa shule kuanzia vyoo vya wanafunzi, ofisi ya mwalimu na darasa. Kutoka Nanyumbu mkoani Mtwara, Haika Kimaro, MCL Digital.